Katika Agano la Kale utu wa mtu ulikuwa hujaathiriwa.
In the Old Testament, the inner man was not affected.
Yeah. Yes. Naongelea utu wa mtu. Agano la Kale ulikuwa ni kitu ambacho kiko mbali na Mungu.
I'm saying that the inner man,
Sababu ya Yesu kuja na kuvaa mwili, sababu kuu ni kuokoa wanadamu, watu wake na dhambi zao. Nitakuonyesha dakika chache zijazo.
the reason why Jesus came to save his people in their sins. I'll show you.
Katika Agano la Kale watu walikuwa wanaweza wakafanya dhambi, wanajua tu ni dhambi hii sina budi niifanye, lakini nina sheria ya namna ya kuitangua dhambi hii.
In the Old Testament, people could sin. They know this sin, I have to do it, but I have a law of how to deal with this sin.
Kwa hiyo anafanya dhambi fulani, anajua mchakato wa sheria ya kiroho wa namna ya kuitatua dhambi hiyo.
So he commits a certain sin. He knows the spiritual process and the principle how to deal with that.
Kwa nini? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ilikuwa haijaandikwa katika mioyo yao, bali sheria ya roho wa uzima ilikuwa imeandikwa kwenye makaratasi yao.
The spirit was not written in the heart, but that was written.
Tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, watu wote waliotembea katika Agano la Kale, sheria ya Mungu haikuandikwa mioyoni mwao, iliandikwa kwenye mabango.
The difference in the Old Testament, the law of God was not written in their hearts, but was in the billboards.
Yesu alipokuja, kazi aliyoifanya ni nini?
When Jesus came, what he did is, he said, he write my law in their hearts.
Anasema ataiandika sheria yake ndani ya mioyo yao. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ataenda kuathiri utu wa watu.
It's going to have impact.
Kwa hiyo leo naweza nikakuonyesha kwa nini wana wa Israeli wote walifia jangwani.
So today I can tell you why all the Israelites died in the wilderness.
Usiwashangae wakiwa wananungunika na wanaona matokeo ya Mungu.
Don't be surprised when they complain.
The law of the Lord is not in their heart. It was written in a public, they read it.
Wakati ule sheria ya Mungu haikuwa katika mioyo yao, iliandikwa kwenye makaratasi walikuwa wakisoma.
But now the law of God haijaandikwa kwenye makaratasi.
Lakini sasa sheria is not again in papers. No.
Hili neno halitaki kubaki kwenye makaratasi. No, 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 no.
This word is not supposed to be in papers.
Hili neno linatumwa kwenye moyo wa mwanadamu.
This word is sent in the hearts of men.
Sheria yake inaandikwa kwenye moyo wa mwanadamu.
His law is written in the hearts of men.
Ikishaandikwa kwenye moyo, maana yake inaathiri kitu kinachoitwa utu.
Once in the heart, that means it affects what you call the inner man.
Naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake nani?
And she will have,
Alafu anasema maana, yani maana yake kumuita Yesu, maana ya kuzaliwa kwake, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sio watu wao, watu wake na dhambi zao.
that means he will save his people in their sin.
I don't know if you see this scripture. Utazaa mwana nao utamuita jina lake Yesu, maanake kufunguliwa kwa agano jipya. Huko pamoja na mimi?
Amen.
Na anasema yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
He said that she will bring forth a son.
Nafikiri unafikiri kwamba we mtakatifu ndo wa kwake peke yake. That's a big deception.
I think you are the only one holy.
Watu wote walio duniani ni mali ya Mungu.
All the people on earth belongs to the Lord.
Lakini kinachowatofautisha hawa watu ni kuuza utu wao kwenye dhambi.
But what differentiates these people is to sell their inner man to sin.
Anasema ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
He says he will save his people from their sins.
That's why Jesus Christ came.
Ndio sababu hiyo Yesu alikuja.
Na ndio maana tukutumiwa Torati B.
Torah B or C.
Yaani ilikuwa inawezekana kabisa Mungu akaamend badala ya kumtuma Yesu.
It was possible for God to amend instead of sending Jesus.
Na Yesu aliomba pale Gethsemane, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, tafuta njia nyingine yoyote, lakini sio njia hii inayopita.
And Jesus said, if possible, this cup bypass me.
Ilikuwa inawezekana kabisa Mungu akaishusha Torati B kwa njia ya neema na sio kufa kwa Yesu msalabani.
It could be possible for God to bring down Torah B through the grace and not for Jesus to go on the cross.
Lakini kwa nini Mungu hajaleta Torati B?
But why did God not bring Torah B?
Akaleta agano jipya.
But he brought a New Testament.
Sababu ya Yesu kuja ni nini?
Why Jesus came?
Is for Jesus to have access in the conscience of men. Utu wa watu.
The consciousness of people.
Na ndio maana huwezi kuwa na Yesu ukaishi ukawa kama jambazi. It's impossible.
That's why you can't live with Jesus and live like an armed robber. Haiwezekani.
Huwezi ukampokea Yesu tabia zako zisibadilike.
You can't receive Jesus and your habit never change.
Mume wako atafurahi kuwa na mke wa namna hiyo.
Your wife will be happy to have that kind of wife.
Kwa nini? Kwa sababu utu wako umeathirika.
Why? Because your inner man is affected.
Huwezi kuwa na dharau na una Yesu moyoni mwako.
You can't have despisement if you have Jesus in your heart.
Huwezi kuwa na kiburi na una Yesu moyoni mwako.
You can't have pride while you have Jesus in your heart.
What Jesus affect in you, anaathiri nini ndani yako? Anaathiri utu wako. Ndio maana anasema mmeuzika utu wa kale, alafu mmefufuliwa katika utu upya.
Jesus affects your inner man. And that's why you say he buried the old man. And you are raised into the new inner man.
Anasema yeye atawaokoa watu wake
He says he will save his people from their sins and their sins.
na dhambi zao. Yaani ni watu wake lakini ndani yao kuna dhambi.
His people, but inside of his people there are sins.
Akiondoa dhambi anaingia yeye.
When you remove sin, it enters.
Anasema mtu akinifungulia tutaingia, mimi pamoja na Baba tutafanya makao ndani yake.
It says, if someone opens the door for me, I'll enter. I and my Father will make there a dwelling place inside of him.
Huwezi kuwa na utu ulionyooka kama hujakutana na Yesu.
You can't have upright inner man if not yet met Jesus.
Jaji ambaye anakutana na Yesu, utu wake umekutana na Yesu, atanyoosha sheria.
The one who meets Jesus will straighten up the law.
Utakaso unaenda ndani kuathiri utu wa mtu.
Sanctification goes deeper to affect the inner person.
Utu wa mtu.
The inner person.
Nakwambia.
I'm telling you.
Na ndio maana usidharau sana haya maombi tunayoendelea nayo siku 21.
That's why don't ignore the prayers which are going on.
Siku 11 kwa ajili ya utakaso binafsi,
21 for personal sanctification.
siku 10 kwa ajili ya utakaso wa makundi.
10 days for group sanctification.
Labda unanifuatilia kwa njia online, unaweza ukajiunga pia pamoja na sisi.
Maybe you are following me online, so you can join us.
Utakaso unaathiri utu wa mtu kama ambavyo dhambi inaathiri utu wa mtu.
Sanctification impact the conscience of a person, just as sin affect the conscience of a person.
Kwa tafsiri nyingine nini? Mwanadamu anayejikita katika maisha ya utakaso, kuna aina ya utu ulio ndani yake unageuzwa.
That means a man who invests in sanctification, there is a kind of consciousness that is transformed.
Ndio unamuona mtu anakuwa bora kila siku,
You see a person getting better every day.
tabia yake inabadilika kila siku,
The health is changing every day.
hali yake inabadilika kila siku,
Is change, is a health changing every day.
anashuka kwa kila mtu. Kwa nini? Hamsemi Mungu kwa midomo, anamsema kutoka moyoni mwake, na anampa Mungu nafasi sirini ya kushughulika naye.
It does not speak God from the mouth, but from the heart.